Naweza nikakiri kabisa kwamba kwa awamu hii ya uongozi wa CHUTCU kama serikali imeweza kutupa ushirikiano mkubwa mno. Hata zoezi hili wameweza kuhamasisha wanachama wengi, wameweza kujiandikisha. Kwa hiyo ni namna bora ya uongozi ya kushirikiana na serikali. Lakini kabla ya hapo tulikuwa tunakutana na kesi nyingi sana. Wakulima walikuwa wakilalamika fedha zao, walikuwa wakidhulumiwa, lakini tumepata kesi nyingi kutoka vyama kama vya Yesero. Ni wao kujenga tu godown, imekuwa kesi mpaka leo, kesi iko mahakamani pamoja na TAKUKURU. Kwa ni vema sasa vyama vyote, nikatoa wito kwa vyama vyote vya ushirika na taasisi zingine wakaiga mfano huu mzuri wa namna bora ya kutumia fedha za umma. Fedha zikishakuwa fedha za umma kunakuwa na interest kubwa. Kwa hiyo ni vema sana hawa wakulima, kuna wakulima ambao ni wa hali ya chini sana, wanajinyima vitu vingi sana. Kwa wanapokuwa wanaona fedha zao hazitumiki vema, linakuwa ni jambo ambalo linaleta taswira mbaya kwa serikali, kwa viongozi pia. Kwa hiyo ni vema tukaje kujifunza hapa kwa namna gani ambao wao wanazitumia vizuri hizi fedha. Wanaweza kaona kwamba ni ndani ya miaka mitatu wameweza kujenga ofisi nzuri kama hii hapa. Lakini vyama vingine unaweza kukuta ni vyama vikongwe vikubwa vyenye mapato hata zaidi ya hiki chama cha ushirika, lakini awamu inaweza ikapita hakuna jambo lolote ambalo wamelifanya. Lakini wao kwa fedha ile kidogo wanaokuwa wameipata wanaitumia vizuri zaidi. Kwa hiyo nitoe wito kwa vyama vyote, kwa mashirika tofauti, hata kwa wafugaji ambao wanakuwa na umoja, wakatumia vema zile fedha wanazokuwa wakizipata kwa ajili ya kuwanufaisha wanachama wote. Lakini siishie hapa tu, mwenyekiti ni mwenyekiti pia wa CHUTCU. Kwa mwaka huu unaokuwa, kwa awamu yao inapokuwa ikiisha, wameweza kujenga ofisi mpya moja, wameweza kuweka kitega uchumi kizuri pale Lupa, lakini wameweza kununua magari mawili. Kwa hata viongozi wengine tunapaswa kujifunza namna gani ya kuendesha mali za umma. Watu wakishaona namna gani fedha zao zinatumika vizuri, si vema sana, si vibaya kuja kujifunza hapa, lakini ni vema kuona namna gani matumizi sahihi ya fedha hizi za wananchi. Sasa labda nitamuomba baadaye atatueleza ni namna gani, atatueleza siri yake. Maana niliweza kufuatilia nikajifunza hata kipindi cha awamu ya kwanza, lile jengo ambalo linatumika na benki ya CRDB ni awamu ya kwake walivyojenga, hata magari kipindi kile aweza kununua. Labda anaweza akatupa elimu kidogo namna gani taasisi zingine wanaweza kujifunza kutoka kwake.
Siri kubwa ya mafanikio mahali popote ni ushirikishwaji. Unaposhirikisha wanachama waliokuchagua ndio wanaokupa dira kwamba unatakiwa ukafanye 1, 2, 3. Lakini pia unapowashirikisha wajumbe unaoshirikiana nao kwenye bodi ndio msaada wako wa mafanikio wa kila kitu kinachoendelea. Kwa mimi kwa kweli kikubwa zaidi nimejitahidi kushirikisha wanachama, kushirikisha wajumbe wangu pamoja na watendaji na kufuatilia kile tulichokubaliana kinatendeka. Kwa hakuna kitu ambacho kinaenda tofauti na tulivyokubaliana, kwa sababu na mimi najitahidi kufuatilia kadri ninavyoweza kile walichoniagiza wanachama kupitia bodi, najaribu kufuatilia. Lakini pia siri kubwa nyingine ni ushirikiano pamoja na wadau wengine wote ambao tunao kwenye sekta ya tumbaku. Kwa mfano serikali, bodi ya tumbaku, makampuni, mabenki. Pale tunaposhirikiana hakuna kinachokwama. Jambo ambalo naliona kwamba hili liliagizwa hivi na wanachama, inatakiwa lifanyiwe kazi na ni nani mlengwa wa hili. Mimi namlenga moja kwa moja yule mlengwa, na yeye lazima ananipa majibu ambayo yanafaa, kwa sababu tunakuwa tumekubaliana kwa pamoja kwenye mikutano ambayo na yeye alishiriki, alikuwepo. Mengi nimefanikisha kwa ajili ya ushirikiano. Changamoto kubwa, wanachama wanapenda sana kuona kitu, sio maneno. Kama unawapelekea maneno mkutano wa kwanza, mkutano wa pili, kwa kweli utakutana na ugumu unakokwenda. Lakini kama kile mlichokubaliana wanakiona kwa macho, wanaweza kukuruhusu hata vingine vikubwa zaidi. Kwa katika uongozi wangu walivyoona toka mwanzo yale niliyoyafanya, wakawa na imani. Kwa hata yale waliokubaliana kwenye mikutano wakatupa kwamba kafanyeni na hili, wakayaona, imekuwa kama ni kazi rahisi, lakini kumbe ni kazi ngumu ambayo watu wengine wameshindwa kufikia, kwa sababu wanakubaliana kwenye mikutano lakini wanachama hawaoni kinachoendelea. Kama mwanachama haoni kinachoendelea, basi utaona kazi ni ngumu. Lakini kama anakiona kwa macho, anaiona kama ni kazi nyepesi sana. We mwenyewe utafanya kazi yako kwa urahisi zaidi, utaona kama hii kazi sio ngumu, lakini kumbe ni ngumu. Kikubwa ni ukweli na uaminifu.
Ujenzi wa ofisi ilikuwa ni ngumu kuanza kwa sababu kabla hatujapeleka wazo kwa wanachama, ilitakiwa kwanza bodi kama bodi itafute fedha. Kwa bodi ilijikusanya ikaanza kudunduliza fedha mpaka ilipopata mtaji wa kuanzia ambapo tulipata kama milioni 49. Baada ya hapo tukapeleka wazo la kuanza ujenzi kwa wanachama. Tulivyopeleka wazo hilo la kuanza ujenzi kwa wanachama, wanachama walilipokea kwa sababu tulikuwa na fedha za kuanzia, hatukuomba hela yoyote. Kwa hiyo tulianza ujenzi na fedha zile milioni 49. Kwa baada ya ujenzi, baada ya jengo kuanza kuonekana, ndipo tukapeleka wazo sasa la kuomba mchango kwa wanachama, ambapo wanachama walilipokea na walikubali kuchangia milioni 60. Kwa kweli kiuhalisia mpaka sasa kama mnavyoona jengo lilivyo, wanachama wamelipokea na wamesifia sana. Na hadi sasa wanaomba hata kwamba kama inawezekana kuna jambo ambalo wazo wamelitoa kwamba tukimaliza ofisi basi tunaomba tuanze na ujenzi wa ukumbi, kwa sababu wameridhishwa na usimamizi uliokwenda kufanyika hapo kwa viongozi wa bodi.
Ofisi hii wameipokea na kwa kutushukuru kwa wajumbe tulioingia karne hii. Tumesimamia vizuri, tumebuni mbinu nzuri ya kuanzisha ofisi hii. Ofisi hii ndogo tuliikuta sisi. Tulipokaa kwenye bodi tukasema kwamba hapana, chama chetu hapa ni kikubwa na mwenyekiti wetu ni wa chama kikuu CHUTCU, haiwezekani wadogo wake wawe wanamkuta kwenye ka ofisi yake. Sawa, tulipoona kwamba hii ni ofisi, tukasema kwamba hii sio ofisi, ni store, tuwe tunatunzia kitu kingine, ofisi tujenge nyingine. Ndio hii tukabuni